Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya HOROYA kutokea Guinea wakienda kumenyana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa kundi C kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba na unaamini kwamba klabu hii ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kufanya vizuri katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, basi hebu bonyeza like hapo, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani, na wewe ni mshabiki kindakindaki unayependa Simba kwa asilimia ngapi? Kwa hiyo nenda eneo la kucomment hapo ka comment, utakuwa umetisha kinoma noma mdau wetu wa nguvu. Sasa Simba anakwenda kukutana na HOROYA kwa mara ya kwanza kunako michuano hii na katika historia ya klabu hii. Sasa ngoja tukaifahamu hii klabu ya HOROYA kutokea Guinea ni klabu ya aina gani, ina historia gani na michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Je, historia ya klabu hii ni historia gani? Kwa hiyo ngoja tukaifahamu HOROYA kindani ndani zaidi. Ifahamike HOROYA ni klabu kutokea Guinea. Hawa ni wapinzani wa Simba kunako group stage katika kundi C. Miamba hii kutoka Afrika Magharibi, HOROYA Athletic Club inayopatikana mji wa Conakry, Guinea. Klabu hii inashiriki Ligi 1 Pro Professional huko Guinea. Ilianzishwa mwaka 1975 na wanawamiliki uwanja wao unaitwa Stade 28 Sembro wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 25,000. Kwa hiyo tunaona katika ukongwe basi klabu ya soka ya Simba ni kongwe kuliko klabu ya HOROYA kutokea huko Guinea, kwa sababu Guinea imeanzishwa 1975. Lakini kwa upande mwingine jina la HOROYA maana yake ni Liberty of all freedom, wakimaanisha kwamba ni uhuru. Neno hili lilitokana na ushawishi mkubwa na umuhimu wa Kiarabu kwa jamii ya Guinea. Na kwenye jezi za nyumbani klabu ya HOROYA kuna rangi kuu mbili, nyekundu na nyeupe. Rangi nyekundu ni ishara ya damu na mashahidi kwa mapambano ya uhuru, na rangi nyeupe inaashiria matumaini makubwa kwa taifa la Guinea. Miamba hii kutoka Guinea wamefanikiwa kutoa taji la Ligi 1 Professional, ligi kuu ya kule nchini Guinea mara 20, huku kombe la Guinea Super Cup, yani kama kombe la FA nchini Tanzania, wakilinyakua mara 6. Pia mwaka 1978 walifanikiwa kutoa kombe la African Super Cup, ambapo kwa upande mwingine African Cup sasa hivi tunavyosema ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo na historia nzuri ya kuweza kulitwaa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika, kipindi linaitwa African Cup. HOROYA Athletic Club kwenye mashindano ya CAF wamefanikiwa kushiriki mara 30 kuanzia mwaka 1978 na ndiyo klabu pekee kutoka Afrika Magharibi inayofanya vizuri kwa sasa katika mashindano makubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kutokea Afrika Magharibi, HOROYA ndio klabu ambayo inatishika sana kwa sababu wameshiriki mara 30 na mara nyingi wakishiriki wanafanya vizuri. Hao ndio HOROYA kutokea Guinea. Lakini kunako msimamo wa ligi kuu ya huko nchini HOROYA ama nchini Guinea, basi kwa upande mwingine kwa sasa HOROYA wanaongoza msimamo wa ligi kuu kwa msimu huu wa mwaka 2022 2023 wakiwa wamecheza michezo 13, wameshinda michezo 9, wamedraw michezo miwili na kupoteza michezo miwili. HOROYA amefunga mabao 20 na kuruhusu mabao 4. HOROYA ana alama 29 zinazomfanya kukaa kileleni, lakini anayekamata nafasi ya pili ni Haifa ambaye naye pia amecheza michezo 13 akiwa na alama 25. Na kwa upande mwingine mchezo wa mwisho HOROYA kucheza walicheza tarehe 21 mwezi Januari 2023 na walishinda goli 4-0 dhidi ya Sequence ambapo HOROYA alikuwa ugenini ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya nchini huko Guinea. Na kwa upande mwingine, mara baada ya kucheza tarehe 21 Januari mpaka sasa tunavyoongea hawajacheza mchezo wote, kwa kile kinachodaiwa kwamba waliweza kuomba shirikisho la soka huko Guinea, wao waliomba kuto kucheza kwa ajili ya kujipumzisha, kujiandaa na mchezo ya Champions League. Kwa hiyo tarehe 11 mwezi wa pili 2023 ni dhidi ya Simba Sports Club, na kikosi hiki tokea tarehe 21 mpaka sasa hakijafanikiwa kucheza mchezo wote. Hao ndio HOROYA kutokea Guinea, miamba ya soka ambayo imewahi kulitikisa soka la Kiafrika. Lakini kwa sasa taarifa za chini kutoka Guinea zinaripoti kuwa klabu hiyo ya HOROYA ambao ni wapinzani wa Simba wako kwenye mgogoro wa kifedha ama wapo katika ukata wa fedha, na kuna baadhi ya wachezaji wao hawajalipwa kwa kipindi cha miezi 3 mpaka 4. Kwa hiyo kwa upande mwingine HOROYA kwa sasa wanapitia kipindi cha ukata. Kwa hiyo kuna mgogoro kidogo baina ya wachezaji na staff na bench na viongozi wao, lakini yote unaweza kuwa ni game plan ya kuwaondoa Simba mchezoni. Hao ndio HOROYA kutokea Guinea. Nenda eneo la comments ka comment kwa jinsi ambavyo umeweza kuifahamu HOROYA. Je, Simba atatoboa? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.